Nani? Hii. Vipi?
Poa mama.
Poa. Mzee.
Jamani, sasa mbona uko mbele?
Ah, nakuona una haraka.
Babu ina haraka.
Unajua nimekukimbilia muda afu na wewe unatembea tu masikio kama umevaa koni.
Kuna mtu na bela yangu. Kwa hiyo unavyoona hii mbio mbio pa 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 na mwa yule mtu asijakondoka na langu.
Ah, basi sawa. Yaani unajua di mimi kwa na shida na wewe. Afu nimejaribu kukutafuta hizi siku mbili tatu tunakuwa watu wa kupishana pishana tu.
Ah, yani kiukweli niko busy. Hilo sio la kukataa hiyo.
Upo busy? Ah, kweli maana hata nikikuchekigi hivi kwenye simu naona kidogo respondi na kwa
Basi sasa kwa heshima yako naomba ongea haraka haraka usinipotezee muda ule mwingi nidi nimkute huyo mwizi wangu wa hela yangu. Maana ni mwizi.
Oh.
Mtu ambaye amekukopa hataki kukulipa ni mwizi. Tunawindana.
Sasa mimi nafikiri nilikuwa nataka kupoteza muda basi.
Ehe.
Yaani mimi lengo langu kama tungepata tu sehemu hivi tukakaa, yani nikakwambia kwa ufasaha. Hisia tu, mambo ya hisia haya.
Hapo ukisema tafute muda sijui ndio unaponikosa. Umenibabatiza hapa niambie hapa hapa.
Ah. Yaani umesikia ujue mimi di ninakuelewaga kitambo yani kama hujui.
Ah.
Tangia tunasoma nini ilikuwa.
Alafu hivi yule rafiki yako Kei Voo yupo?
Kei Voo yupo.
Eh. Jamani ameadimika, nimemmisi. Siku hizo sijamuona. Na mimi bila kumuona yule mtu nafsi yangu inakuwa haina amani.
Ah, Kei Voo tatizo yule naye si unajua tabia zake za wizi wizi.
Hey.
Kwa hiyo kuna muda anakuwaga anakimbia tu mtaani.
Kuna kama tabia hizo watu wanarekebishana, mtu anaacha. Wapo wanatumia madawa ya kulevya mpimpimpi tipi kwa mfano wanasema huyu ataacha kweli, lakini wanakaa na chini mtu anamshauri anaacha. Kwa hiyo Kei Voo akikaa chini akashauriwa hasa. Alafu unajua kingine anafanya aibe, hajapata mtu wa kumweka chini akamtuliza.
Hamna, anajua anavuta hadi bangi. Anavuta bangi sana na ni mlevi. Na ndio maana anakuwa mtu fulani wa kukimbia kimbia. Ni mlevi vibaya mno Kei Voo.
Yaani unajua sasa kuna yani mimi unavyoona hivi je. Mimi nione hivi, mimi sinywi pombe, sivuti bangi. Lakini napenda yule mwanaume ambaye anavuta bangi anakunywa pombe. Kwa sababu gani? Najua akishakunywa pombe akanivutia na bangi. Hey! Mambo yake sio ya kitoto.
Wewe kumbuke alipata ajali ya bodaboda, kiuno hapo. Kama kilitenguka fulani hivi. Sidhani kama mambo yake yapo vizuri. Kei Voo bwana. Kei Voo ila ndio hivyo tu.
Yaani ungejua unavyo mimi niangalie hivi kwa wasiwasi. Mimi ni mvivu, ni mvivu sijaona. Kwa mimi hicho kiuno chake hicho, yaani hata sina shida. Yaani anipe tu za anavyojua, hata kiuno asishughulishi. Mwenyewe mvivu. Kwa mimi namtaka yule mwenye kiuno kibovu ili twende sawa. Gari bovu linavutwa na gari bovu. Sio gari bovu linavutwa na gari zima. Uje unitengue tena kiuno. Ah ah. Kwa mimi nataka bovu kwa bovu. Najua nini tukiwa mabovu kwa mabovu, tunajua kabisa huu bovu huu bovu. Kwa hiyo unajua kabisa hapa nipite njia gani salama nifike salama.
Kwa ila Kei Voo naye yule. Ujue nahisi kama kabakiza siku chache za kuishi. Si ana virusi yule. Yaani anaumwa maradhi kibao.
Wewe alikwambia ni mwenye virusi anakufa. Mimi hata angekuwa na kansa, nipe hivyo hivyo. Yaani nampa na namtaka. Sasa sikia. Sikia basi nipe namba yake.